Mwanzo hatukujua kama itakuwa hivi ya, lakini niseme tu kwamba itoshe kwa fidia ambayo serikali ilitupa kwamba ilitosha tu ukajitafutia eneo lako lingine ukaanze maisha yako mengine, lakini serikali imetupa upendeleo mkubwa.
Ehe. Ndio, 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 ndio,
Hizi nyumba tulizopewa hatuchukulii kama ni fidia, kwa sababu fidia tayari tulishapewa.
ndio, ndio.
Kwa hiyo tumepewa nyumba ambaye ina eka 2. Pia tumepewa mashamba ambayo ni eka 5 kwa kila kaya. Kwa kweli nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Oh, vizuri sana.
Nimshukuru sana Waziri Mkuu kwa kuendesha zoezi hili kwa ukaribu sana.
Ndio,
Nimshukuru hata na mkuu wa mkoa amekuwa na sisi kila muda.
ndio, ndio,
Mama yetu hapa mkuu wa wilaya amekuwa ukaribu sana na sisi.
ndio,
Maji ni ya kutosha.
ndio,
Huduma ya maji inaendelea kwa sasa hivi. Kuna vituo vya bomba kila baada ya mita 400 vinafungwa karibuni, lakini kwa sasa hivi maboza yanaleta maji hapa.
ndio.
Ni maji mazuri ambayo hata wenyeji tuliowakuta wanayasifia mno, hawakuwa nayo mwanzo. Kwa sasa hivi tunawanywesha ng'ombe pale juu, lakini wanashughulikia kutengeneza vituo vya karibu kwa ajili ya ng'ombe. Ng'ombe kila siku. Kule Ngorongoro tulikuwa tunawanywesha ng'ombe, inapita siku moja uwanyweshi, siku nyingine ndio unawanywesha. Lakini huku tumekuta maji ni mengi, kila siku inabidi wanywe maji. Yaani ni wenyewe wanaacha. Tukiamua kuwapa maji nyumbani, tukiamua kuwapa maji sehemu ambayo wanatakiwa kuopewa, maji ni ya kutosha kwa kweli. Huduma ya umeme ndio hii hapa. Ilikuwa ni ndoto kwa Ngorongoro, sidhani kama ingetokea. Lakini mpaka tumeamua kuanzisha fursa ya biashara hapa, tumeona
Umeshaweka duka jamani, naona duka hili Ngorongoro ilikuwa hakuna kibali cha kuweka duka.
hakuna vibali kabisa. Yaani ulikuwa ukitaka kutengeneza hata choo chako unashangaa askari washafika. Yaani ukitaka kufanya kikubwa zaidi ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tumepata uhuru, mtu umepata hatima ya maisha yako. Mtu unaweza ukafikiria kufanya chochote ambacho unataka kufanya. Tuna shukrani nyingi sana za kumpa. Kwa kweli ni upendeleo wa kutosha, niseme ni upendeleo wa kutosha. Sidhani kwa fidia ambayo mtu amepata angelalamika, hata kama angepewa hivi vitu, asingepewa hivi vitu, asingelalamika. Kwa hiyo ningemwomba mama yetu atapopata nafasi aje wanamsomera, tumpe shukrani zetu za dhati. Kwa kweli Mungu aendelee kumbariki.